Familia zilizoathiriwa na mvua zilizonyesha kwa siku mbili mfululizo katika manispaa ya Mtwara Mikindani na kupata hifadhi kwenye gereza la watoto mtaa wa Mbezi Matopeni wameiomba serikali kuwajengea mtaro unaopita kwenye makazi yao ili kunusuru maisha yao. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe anaripoti.
ITV ilifika kwenye gereza hilo na kukuta waathirika hao wakiwa na familia zao, ambapo wamesema kila mwaka nyumba zao zimekuwa zikizingirwa na maji na wao kupata hasara kubwa ya mali kutokana na mtaro huo kufurika maji.
Kwa vitu vile mimi sikuweza, nilivyoweka pale majirani wameweza kunisaidia tu vyombo basi na watoto kuwatoa kuwapeleka ng'ambo ya pili. Kilichozidi hapo magodoro yapo kule na vitanda vimekwenda na maji. Mazingira ya hapa kwa kweli, sehemu ya kuingia tunaona magumu kidogo, maana yake bado haijatutambua serikali. Ila asubuhi balozi alikuja kutujua akaenda. Sasa tujue kitakachoendelea ni nini.
Mazingira ya hapa kwa kweli, yani mazingira hapa kwa kweli ni bado changamoto. Changamoto yake hasa hii mifereji, kwa sababu ingekuwa kama kuna baadhi ya makaravati pale, kwa mfano kuna karavati ndogo ile pale, ingekuwa kama wameweka katika mazingira yale ya nani, yani wangetuwekea mazingira mazuri, nadhani tatizo hili kama karavati dogo kidogo maji huku sisi yangetuepuka na wangetusaidia walau hii mifereji kuijengea vile vile.
Aidha, mvua hizo ambazo zimeelezwa hazijawahi kutokea katika kipindi cha miaka 50 iliyopita zimeangusha miti mingi katika mji huo wa Mtwara, ukiwemo mti ulioangukia nguzo ya umeme mtaa wa Magomeni A na kuleta hofu kubwa kwa wananchi.
Si tumeona asubuhi tu ndio maana tumesutuka. Mlio tumesikia usiku kuanguka mti huu, lakini asubuhi kweli tumeogopa sana. Tumeogopa kuogopa si waya huu au kai kuna nini kuua huu. Moto mkali. Ombi langu waje warekebishe vizuri.
Akizungumza kwenye kikao cha bodi ya barabara mkoa, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa amesema katika mvua hizo mtu mmoja Ali Ismail Machulila amefariki dunia baada ya kuzolewa na mafuriko, na kisha akatoa maagizo kwa TARURA na TANROADS kuhusu uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Kwa hiyo TARURA tayari mnayo assignment, lakini sio TARURA peke yake. TANROADS tunapoongea hapa, kuna barabara nyingi zimefungwa, hazipitiki. Kuna maji yametuama kwenye maeneo mengi. Ukifika Magomeni Matopeni pale, wengine wanaita Migomigo, sijui jina sahihi ni lipi. Kinachoonekana tuna tatizo la kiutaalamu. Barabara imejengwa, imenyanyuliwa juu, kuna barabara, kuna nyumba ziko chini, yani ziko zinaonekana kuwa bondeni, lakini bonde hili limeonekana baada ya ujenzi wa barabara, na matokeo yake nyumba hizo nazo zimezungukwa na maji. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna uhitaji wa kujichunguza na kujiridhisha na utaalamu wetu.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.